Ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunatumaini ni wazima wa afya na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Leo nataka nisisitizie kuhusu habari za pete. Ya pete, watu wengi huwa wanafikiria kwamba mtu anayevaa pete ambayo labda kisomo ni ushirikina, lakini la hasha. Hiyo kitu unahitaji kwamba wenye mawazo hayo wayatoe mawazo hayo, na unakuta kwa watu wanaozungumza hivyo hawana upeo wa kutambua chochote kile, wala hawana upeo wa utambuzi wa kitu chochote kile, lakini wanazungumza ili mradi kwa sababu wamepewa ndimi za kuzungumza, lakini hawana elimu nao. Mimi nataka niseme hivi kwamba pete huwa mfano yenye kito inaendana na nyota yako, kwa sababu nyota huendana na vitu vya madini, sawa, ama vya shaba, kwa sababu nyota yako kama inapenda shaba fulani, ama ina nyota yako inapenda pete fulani yenye kito fulani, basi tambua kwamba utapovaa kitu ambacho kinaendana na nyota yako, hata katika maisha yako pia, basi yatakuwa yanakwenda vizuri zaidi. Kuna watu huwa hawavai pete, lakini huwa wanapendelea kuvaa saa. Kuna saa ambazo zinaendana sana na nyota kwa sababu ya kitu kilichotengenezea saa. Sawa? Unakuta mtu maisha yake ni mazuri, maisha yake yanaenda vizuri. Mfano cheni, kuna watu wanavaa cheni, unakuta akivaa cheni, yeye anapenda tu kuvaa cheni, lakini hajui ina maana gani, lakini unakuta akivaa cheni mambo yake yanakuwa mazuri, unakuta iko hivi iko hivi, kwa sababu ya madini yaliyotengenezea cheni yanaendana na nini? Na nyota yake. Na kuna wengine anaweza kuvaa kitu ambacho kindani na nyota yake, akakuta kwamba anajifunga riziki kutokana amevaa kitu ambacho hakiendani na nyota yake, inaendana na nyota ya mtu mwingine, sio yeye. Sawa? Mimi niishie hapo tu, ila atakayetaka elimu zaidi ama ufumbuzi zaidi, basi anifuate kwa kutumia namba hii inayopita hapo. Mimi ni Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani. Inshallah, hilo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Bye bye.